Wakulima wa zao la tumbaku katika mkoa wa Ruvuma. Kimsingi sisi kama wakulima na sasa hivi tupo katika msimu wa kilimo cha tumbaku ya mvuke, na kimsingi hatua ambayo tuko nao sasa hivi ni hatua ya kuandaa vitalu kwa ajili ya zao hili la tumbaku. Na zoezi hili la uandaaji wa kitalu limeanza kuanzia tarehe 9 mwezi wa tarehe 15 mwezi wa 9 na linatakiwa liishe tarehe 15 mwezi wa 10. Na miche katika vitalu hivi vya tumbaku inatakiwa ikae kwa muda wa siku 56, ambapo miche inakuwa tayari imeshakomaa kwa ajili ya kwenda kupandikizwa katika mashamba. Kwa hatua ambayo tuliokuwa nao hivi sasa ni ya uandaaji wa vitalu kama mnavyojionea hapa, kwamba hivi vitalu, kitalu kimoja cha tumbaku kitaalamu kinatakiwa kiwe na mita 20 kama mnavyoiona kutoka hapa mwanzo mpaka kule mwisho, ina mita 20 ya kitalu na upana wa mita 2. Na kitalu kimoja cha mita 20 na upana wa mita 2 kina uwezo wa kuzalisha mbegu, kina uwezo wa kuzalisha miche isiyopungua 100,000 kwenye kitalu kimoja, ambao kwa wastani katika ekari moja ya zao la tumbaku, ekari moja inatakiwa ina miche 7,400. Kwa kimsingi hii ndio hatua ambayo ya tumbaku ambayo tumeianza kwa kipindi hiki, ambapo zoezi kama mnaliona la kumwagilia hivi vitalu na kuifanya tumbaku yetu iwe na afya. Na baada ya zoezi hili la kutengeneza vitalu hivi vinne, tunafanya resetting, kwa sababu katika kitalu kimoja kama nilivyotoka kuzungumza hapo mwanzo inakuwa na miche isiyopungua 100,000. Kwa hiyo baada ya hapa tutakufanya resetting ya kuweza kutoa miche kutoka katika kitalu hiki kwenda kwenye kitalu kingine, ili kuifanya miche hapa kuipunguza ili ije kuwa na afya na yote ikiwa na afya nzuri zaidi. Na baada ya kufanya resetting, zoezi litakalofuata ni kuhamisha miche kutoka katika nasaria ya tumbaku kuipeleka sasa shambani kwa ajili ya kupandikiza. Zoezi ambalo tunalikadiria kulifanya ifikapo mwezi wa 12, msimu wa mvua zitakapokuwa zimeanza. Na kimsingi msimu wa kilimo cha tumbaku, msimu wa 22-23, wakulima wengi katika mkoa wa Ruvuma waliweza kupata hasara, kwa sababu tumbaku hii ambayo tumeivuna ni tumeilima ya mvuke ni kwa mara ya kwanza imekuja katika mkoa wetu wa Ruvuma. Na kimsingi wakulima msimu uliopita hawakuwa na maandalizi ya kutosha, hususan katika kuandaaji wa mabani yale kwa ajili ya kuchomea hizi tumbaku. Na kama inavyojulikana tumbaku, kama utakuwa na mabani machache katika shamba, basi utapoteza majani mengi katika kwenye kuvuna na kwenye kuuza. Kwa sababu kwa wastani tunatarajia katika ekari moja ya zao la tumbaku mkulima anatakiwa ajenge bani za kuchomea tumbaku zisizopungua eka 2. Kwa hiyo wakulima wengi walilima tumbaku nyingi, ekari nyingi, lakini walikuwa na bani chache. Kwa hiyo wakajikuta wamepoteza majani mengi. Na hata kipindi kile cha mwezi wa 5 tulipokuwa tunafanya crop survey, mwezi wa 3 mwaka huu tulipokuwa tunafanya crop survey na bodi ya tumbaku na makampuni, tuliweza kukadiria kwamba katika msimu wa kilimo 22-23 kampuni zote tatu zilikuwa zinatarajia kununua tumbaku zisizopungua tani 5,000, lakini uhalisia katika mauzo imekuwa tofauti. Tumbaku ambazo tuliweza kuzinunua ni tumbaku 2,300 tu za tumbaku zote za mvuke, moshi na hewa. Kimsingi tumbaku nyingi zilipotea, zaidi ya tani 2,700 za tumbaku zilipotea shambani kutokana na uhaba wa vitendea kazi hususan mabani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima kwa kipindi hiki, kwanza tuweze kuandaa, tumwage tumbaku, tuandae vitalu kama hivi tunavyoviona katika muda ambao umelengwa, lakini pia kipindi hiki tunapaswa tujenge mabani ya kutosha ili kuepusha upotevu wa majani mengi ya tumbaku katika kipindi cha uvunaji. Kwa hiyo tuandae vibani vya kutosha kwa ajili ya kuchomea tumbaku hii ili tuweze kupata kilimo chenye tija. Ndugu zangu, niseme tu kwamba tumbaku inalipa, kwa sababu ekari moja ya tumbaku ukihudumia vizuri unaweza ukapata kilo zisizopungua 1,000 zenye wastani zaidi ya dola 2,500 mpaka 3,000 kama utakuwa umehudumia vizuri, ambayo hiyo ni zaidi ya milioni 8, wakati uwekezaji wake ni chini ya milioni 2,500,000. Kwa hiyo tumbaku inalipa, tumbaku ni uchumi. Karibuni sana.